Treadmill effect, yes. Tena wewe nikwambie practicality ya hizi vitu. Ukienda supermarket always nunua bidhaa za juu ambazo unainama shingo hivi na zile za chini ambazo unainama hivi. Ndio bidhaa the bei rahisi na ni bora. Kwa sababu psychology inasema hivi, mwanadamu level yake kuangalia ni this and this. Haendi more than that. Kwa hiyo supermarket ukiipanga, unapanga bidhaa ambazo zinakaribia ku expire shelf ya katikati. Na za bei kubwa shelf ya katikati because people be like unaokota. Hakuna mtu anafanya hivi. Dada mtole hamna. Out of 10 utakuta ni wawili. Kwa hiyo wewe nunua bidhaa za chini kabisa na juu, kwa sababu unaipanga supermarket. Lengo la supermarket ni kuconfuse. Ndio maana supermarket kwenye branding inaitwa maze. Hivi uonaje kuna mjanja wa supermarket? Tuende sasa hivi supermarket wote ni wapime muone. Mtaingia hivi. Alafu kati unaona mbona anakaribia kutoka, unarudi tena hivi. Yaani ukishafika unaona mbona anakaribia kutoka, unasema ngoja nirudi kwa makini because it's a maze. Maze ni kuconfuse. Then ukitaka kuamini they are confusing you, angalia ukiwa unatoka utakuta kuna pipi, chocolate hivi nini. Vile ni vya kuku, havina maana. And what they do, they use colors to capture you. Pale utakuta kuna vitu vina color, colorful na vyote kiafya, colorful products zote sio nzuri kiafya. They make you buy pipi, chocolate, toffee, sio nini nini. Kwa nini usipange kule kwenye shelf? Now you understand. So hata ukitengeneza duka lako lazima ujue treadmill effect. Vitu vya bei kubwa vipange kwenye shelves. Vile havina maana ika pale kwa cashier. Akata nunua utaona hiki holder shilingi ngapi? 500. Hiyo supermarket fuatilia kweli. Ukifika angalia price za juu. Juu unaweka ile madiapers ya watoto. Chini unaweka nini? Si tissue, toilet paper, si sahani shilingi 500 500 mengi. Hapo katikati nondo, cornflakes, vitu vya hela nyingi. Sijui maziwa S26 formula kaa hapo.